Mi hapa siku zote na talent kwanza, kitu cha kwanza bosi wangu, kama nasikiza na talent. Alafu siku zote nilikuwa namtafuta kaka, nikimpata siku yoyote ile nikasema mimi nitajiaminisha kwa confidence zote, kwa sababu talent kitu cha kwanza ni confidence. Alafu nitamfuata blaza, nitamueleza talent yangu, kwa sababu nimeona pale WCB hamna rapa. Rapa yupo Rayvanny, lakini sasa ashaona kwenye mziki wa kuimba kama kumempa mafanikio fulani. Alafu ukiangalia Afrika na Tanzania kama saizi kumekosekana, kuna upcoming rapper kwa mfano akina Rema anafanya vizuri Niger. Kwa nikionana na blaza anaweza akanisaidia idea zangu zikafanya katika ubora unaotakiwa, kwa sababu sometimes unakuwa na idea nzuri, naona nikienda kwa producer kama huyu sitaharibu idea hii, mbona idea kama ya kuteka Afrika nzima.
Chana tuone mara maneno.
Okay. Nimejirusha kama tiara kwenye rianga la muziki, ninapepea kakibendera kwenye mikono ya mashabiki, na mimi ndo yule kiungo cha wenye raha na wenye ziki, na upendo tupige mtungo tupate raha tuwe chuki, tucheze ngoma za kwetu singeli mnanda paka buzuki, tusapoti vitu vya kwetu mfano kandanda izidi kupiki, tena ni viwanda tuzidi miliki, choko kidole kimoja vinjiki, bila umoja popote tufiki, weshika hiki nishike hiki, paka mambo zote zitiki, rafiki tusendekeze unafiki, nadhani tubaki pamoja tu kama wino na biki, kiki kosekana kimoja tu basi mwandishi aandiki, msomaji hasadiki, mwalimu hadondo shitiki, yeah. Hapa ni mwendo wa kazi paka maskini huombe po, yeah. Paka watomba razi wale ambao walituona choo, yeah. Na widi ni kama ubani na ufikiza na smoke na watu waamini wa rap na wabati, yeah.
Chukua namba yake basi mshikaji.
Yeah, brother. More ideas zipo brother. Thanks.
Shamaliza wewe, weka namba. Wewe mama shamaliza. Eh bana, babu kubwa.
Sawa, kila sawa.
Yeah.